Uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, heri nikuabudu kwa uzuri wako sasa na milele. Heri nikuabudu peke yako. Yesu, Yesu, unisikie. Tuimbe wote unapo uzuri wengine.
Ni Mungu peke yako, ni Bwana peke yako, ni mweza peke yako, ni nguvu yetu. Hakuna Mungu mwingine ila wewe katikati ya miungu. Wewe ndiye Mungu, ijulikane leo. Wewe ndiye Mungu, ijulikane leo. Wewe ndiye mfalme. Tunakusifu, tunakutukuza, tunakuinua. Asante kwa wema wako, umetualika katika madhabahu tupate kukuabudu, tupate neno lako ni moto na ukapita na kuteketeza kila pando la adui, kila nguvu za giza, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaruhusu damu ya Yesu, tunaruhusu damu ya Yesu ipite na kuachilia upatanisho juu ya kila nafsi, ipite na kuachilia upatanisho juu ya kila nafsi, ikapate Kuongea ili kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu. Ninaangusha kila ngome za giza, ngome za gere. Achia watu wa Mungu, achia maisha yao, achia watu wa Mungu, achia huyo mama, achia huyo baba, kwa jina la Yesu Kristo. Hicho kiambaza, hivyo vizuizi na vivunja kwa jina la Yesu, na vivunja kwa jina la Yesu. Madhabahu za familia, madhabahu za waganga wa kienyeji zinavunjika sai kwa jina la Yesu. Achia watu wa Mungu, achia maisha yao, achia maisha yao. Nasimama kinyume na kila nguvu ya giza na kila nguvu ya majeshi na reba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kazi za wakuu wa giza, kazi za wachawi zinaharibika kwa jina la Yesu. Malaika, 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 ingia kazini. Asante Baba, asante kwa
Haleluya! Ninawasalimu katika jina la Bwana. Mungu ametupa nafasi nyingine ya kujifunza kutoka kwake. Chukua kalamu yako, chukua na notebook yako, maana tunaenda kujifunza. Mwambie jirani yako tunajifunza. Na kama mchungaji alivyosema, maisha yako hayatakuwa kama jinsi yalivyo. Yawezekana una huzuni kwa sababu ya magumu uliyokutana nayo. Uwe na uhakika utaondoka na amani ya Bwana. Sijaona jambo ambalo limeshindikana mbele za Bwana. Ninachojua, Mungu hajanipaka mafuta nije kusema maneno matupu, nije kuleta ufahamu fulani tu. Hapana, lakini amenituma kushuhudia kazi ambazo Baba anazitenda, kushuhudia watu wakipona, kushuhudia watu wakifunguliwa, kushuhudia uweza wa Mungu aliye hai ukitenda kazi katikati ya kanisa. Kwa hiyo sio habari ya maneno matupu, ni habari ambayo inaenda na udhihirisho, na tutaona sasa Mungu akitenda kazi. Bwana asifiwe. Kwa kuwa umefika ibadani, Mungu amekuwazia yaliyo mema. Kwa kuwa unasikiliza mafundisho haya, ninaamini kabisa kuna kitu kinaumbika katika maisha yako, na Mungu akubariki katika hilo. Katika siku hizi 8, usharika wa Sumbawanga mjini, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, tutakuwa na semina ya siku 8 katika Dayosisi ya Ziwa Tanganyika, semina ambayo inahusu kichwa kinachosema funguo za ufalme wa mbinguni. Funguo za ufalme wa mbinguni. Na neno ambalo linatuongoza ni Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Sura ya 16 mstari wa 19. Biblia inasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Lengo la semina hii ni kukufikisha mahali uwe na hizo funguo. Anasema funguo za ufalme wa mbinguni, maana yake ziko funguo nyingi, na hizi funguo zitakuwezesha kuyafunga mambo usiyotaka yakafungwa na mbinguni. Zitakuwezesha Kuyafungulia mambo unayoyataka yaliyo mema na yakafunguliwa mbinguni. Yawezekana ni magonjwa ukayafunga yasiwepo katika maisha yako, ukafungulia uzima. Yawezekana ni biashara inaenda vibaya, ukawa na mamlaka ya kufunga. Yawezekana sijui ni jambo gani, lakini ninachojua Mungu akufikishe mahali uwe na mamlaka mwenyewe ya kuamua maisha unayoyataka. Yawezekana kabisa maisha unayoishi sio maisha ambayo Mungu ametaka uishi. Haijalishi historia ya familia yako, haijalishi umesoma au haujasoma, yawezekana kabisa maisha unayoishi sio maisha ambayo Mungu ametaka uishi. Na nikwambie mtu wa Mungu, maisha unayotakiwa kuishi ni maisha ambayo hakuna mwanadamu anaweza akayaishi kwa jinsi ya kawaida, kwa sababu sisi tu watoto wa Mungu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, tumepewa kuishi maisha ambayo hayawezekani kwa namna ya kawaida, ni kwa kuwezeshwa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Wiki nzima tutakuwa tukisoma somo hili, tukipata ufunuo wa maneno haya ambayo ni Bwana Yesu aliyasema mwenyewe akizungumza na Petro. Hivyo ninakualika jioni ya leo tujifunze pamoja. Asubuhi ya leo tutaleta utangulizi. Kwa nini ni muhimu kujifunza somo hili? Kwa nini ni muhimu kujifunza habari za ufalme wa mbinguni, habari za ufalme wa Mungu? Kwa nini ni muhimu kusikia habari za funguo za ufalme wa mbinguni? Marko sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 15. Marko sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka ule wa 15. Neno la Mungu linasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni. Habari njema za Mungu, habari gani? Akisema saa imefika, saa imefika, wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekuja. Ndiyo ilikuwa habari ya Yesu, na kwa sababu hiyo akasema tubuni na kuiamini Injili. Neno tubuni maana yake badilikeni mnavyowaza, badilikeni mnavyofikiri. Mimi sijui unavyofikiri juu ya maisha yako, mimi sijui unavyofikiri juu ya Mungu. Yawezekana umelia sana, umeona Mungu amenyamaza. Yawezekana umejitahidi lakini imeshindikana. Ikafika mahali ukaona Mungu ajali, ikafika mahali ukaona ni kama vile mbele za Bwana wewe sio wa thamani. Nikupe habari leo, wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Badilika namna unavyofikiri juu ya Bwana, badilika namna unavyofikiri juu ya habari za Yesu. Badilika. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu umekuja, saa imefika. Bwana asifiwe. Tubuni, tubuni. Leo tuna kanisa ambalo linatubu ili kusamehewa dhambi peke yake, na wengine wanakuja wanaungama, wanatubu, wanarudi kuendelea kutenda dhambi, hawana agenda ya kuacha dhambi. Wengine wanatubu wasiende jehanamu. Sikiliza, Yesu alipoanza kuhubiri alisemaje? Saa imefika, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni Na kiamini Injili. Sababu ya kutubu sio ili ukimbie jehanamu, kana kwamba unamuona Mungu ni katili. Hakusema tubuni ili mkimbie jehanamu. Maneno haya aliyosema niliyoyasoma katika Marko 1:14-15, akusema tubuni ili tumsamehewe dhambi. Ni muhimu sana kutubu, ni muhimu sana kusamehewa dhambi. Maana yake dhambi inaondoa kitu katika ufalme wa Mungu, yaani utawala wa Mungu. Kwa hiyo tunapotubu ni ili ufalme wa Mungu sasa udhihirike katika maisha yetu. Kwa hiyo hatutaacha kutubu mpaka tumeona ufalme wa Mungu. Natamani kuanzia leo uwe na tabia kama Roho wa Mungu amekushuhudia kuna jambo la kutengeneza, kama Roho wa Mungu anakuambia kuna dhambi ya kuacha, kuna jambo la kutubu, nenda mbele za Bwana, damu ya Yesu ikusafishe, usiishie hapo, lakini kile kilichoondolewa kiweze kurejeshwa ili ufalme wa Mungu upate kudhihirika katika lile eneo ambalo unatubu. Kama unanielewa, punga mkono. Lengo la kusafishwa, la kusamehewa ni ili ufalme wa Mungu urejeshwe katika maisha yako, kile kilichopotea kwa sababu ya dhambi kiweze kurejea. Na sasa Mungu amekusudia kurejesha kila vilivyoibiwa na yule adui, kila vilivyochukuliwa na waganga vinaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ili tuone ufalme wa Mungu ni mambo mawili: kutubu, kubadilika. Maana yake huwezi ukatembea na uweza wa Mungu na nguvu za Mungu bila kubadilika namna unavyofikiri. Lazima uwe na kingdom mentality, lazima uwe na mawazo ya kifalme, mawazo ya ufalme wa Mungu, mawazo ya utawala wa Mungu katika maisha yako. Jambo lingine, uamini Injili. Maana amesema tubuni na kuiamini Injili. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, ni mstari ambao tunaufahamu sana. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Andika pia Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Anaposema amini Injili, imani sio tumaini, imani sio matarajio. Yawezekana umetarajia sana, umetarajia sana, huenda mwaka huu Mungu atanisaidia, huenda mwaka huu. Ni kama vile mkulima anapopanda anatarajia kuvuna, anapopanda anasema huenda mwaka utanyesha, labda nitavuna. Hakuna mfanyabiashara ambaye anafanya atarajia faida, na kama akifanya biashara bila kutarajia kupata faida, akili yake haiko sawa sawa. Tumaini ni muhimu, taraja ni muhimu. Ufalme wa Mungu hauji kwa kutarajia. Ufalme wa Mungu hauji kwa kuutumainia. Ufalme wa Mungu unakuja kwa imani.
Na nimesema imani sio tumaini, sio taraja. Biblia imesema katika Waebrania 11, basi imani ni uhakika, uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo sio mambo yatarajiwayo, ni ule uhakika wa mambo yatarajiwayo. Hiyo ndio imani. Na nielewa mtu wa Mungu, uhakika wa mambo yatarajiwayo. Anasema ufalme wa Mungu umekaribia, wanaotarajia wataupataje? Wawe na uhakika. Haitoshi kutarajia, una uhakika na hicho unachokitarajia. Yawezekana umekuja hapa ni mgonjwa, una uhakika kwamba unatoka mzima. Mwingine anatarajia kwamba anaamini Mungu atamponya, lakini hajui wakati gani. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, na uhakika tunauweka katika neno la Mungu, tunauweka kwa Mungu mwenyewe, kwa kuwa Yesu yu hai. Nina uhakika katika semina hii anaenda kutenda mambo ya ajabu. Tutaona mapepo yakitoka, tutaona wagonjwa wakipona, tutaona waziwazi. Nina uhakika kwa kuwa tumaini langu ni kwa Yesu. Na kama wako wachawi waliokusumbua, leo mwisho, leo mwisho itajulikana, itajulikana. Imetosha. Tuwezi kuwa na kanisa linaogopa wachawi. Hilo sio kanisa ambalo Yesu aliliacha. Lazima uwe na uhakika. Na katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, na mwingine aelewe, yasema mchungaji unasema nini? Wakorintho wa kwanza 13 mstari ule wa 13 anasema, basi sasa inadumu imani, tumaini na upendo, haya matatu. Na katika hayo matatu lilo kuu ni upendo. Nataka uone hapo, bali sasa inadumu imani, tumaini na upendo. Kwa hiyo kumbe imani ni tofauti na tumaini, ni tofauti na upendo. Nijapokuwa na imani kubwa kiasi cha kuhamisha milima, kama sina upendo, ufalme wa Mungu unafanya kazi kwa imani, kwa imani. Na imani, ukisoma Biblia ya Kiingereza, lile neno nasema basi imani, Biblia ya Kiingereza nasema now faith, now faith. Sasa imani. Imani ni sasa, sio baadaye. Baadaye ni tumaini. Uwe na imani. Yesu amekuponya ukimwi. Usitarajie kwamba atakuponya. Umeona? Umeona? Kuna mama mmoja kule Mbezi anampa miaka nafikiri sasa toka alipogundua ukimwi, donge ni mzima. Ni sasa watu hawaoni msaada wa Bwana kwa sababu hawamwamini, wanamwamini baadaye. Kama ni mgonjwa, maana yake uamini Mungu anakuponya sasa, sio baadaye. Kama anaweza kukuponya baadaye, kwa nini asikuponye sasa? Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Hauishi baadaye, unaishi sasa. Tuliishi jana, hatuishi jana, tunaishi leo. Umeelewa? Na mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani ni sasa, unahakika na Mungu sasa. Kama ni jambo utakalolipokea, anasema yoyote aminini kwamba pokea nayo yatakuwa yenu, yatakuwa yenu, baada ya kuamini kwamba mmekwisha kuyapokea. Ndio ujumbe alioleta Yesu. Mimi nimeamua kutembea na nguvu za Mungu, kuwa na Yesu anayetenda kazi. Ukristo bila nguvu za Mungu ni taasisi tu ya kibinadamu. Na tena ukisema unajua neno la Mungu, huna nguvu za Mungu, hicho ni kiburi, inaleta pride, religious pride. Tumechoka kuzungumza habari za Yesu anayeweza, alafu kuna mambo hayawezekani. Imetosha, imetosha. Mwambie jirani yako imetosha. Yesu Kristo hata baada ya kufa akafufuka, kabla ya kupaa alizungumza habari za ufalme wa Mungu. Matendo ya Mitume 1:3. Matendo ya Mitume 1:3. Akasema, Biblia inasema wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa, ya kwamba yu hai, aliwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Baada ya kufufuka, kabla hajapaa mbinguni, Biblia inasema aliwadhihirishia nafsi yake, akawafundisha kwa siku 40 mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Ndiyo ilikuwa agenda ya Yesu. Ndio maana ni muhimu leo tujifunze habari za ufalme wa Mungu, ili tuwe na Ukristo wenye nguvu, ili tuwe na Ukristo ulio juu ya wachawi na waganga, ili tuwe na Ukristo ambao tunaweza tukasimama na kumwambia mganga, haijalishi ametesa watu wengi, kwamba leo ni mwisho, kazi zako zitasimama hapo. Kule Mbezi kuna dada alianguka, alipita na ungu akaanguka. Usiku hakuna ibada inaendelea, uwepo wa Mungu tu uko ibadani. Tunataka wasipite hapa juu tena, marufuku. Watafute pengine, kawaambieni wajaribu, tutawakuta hapa. Maana hatukuja kuzungumza maneno. Alizungumza habari ya ufalme wa Mungu siku 40, na sisi hatuwezi kuzungumza jambo lingine. Na hata aliposema tuombe, sikiliza alivyotufundisha maombi. Wanafunzi walisema tufundishe na sisi kusali. Yesu akasemaje? Mathayo 6:9 hadi 11. Mathayo 6:9 hadi 11. Ni sala ambayo unasema tu mara nyingi, lakini leo nataka hebu itafakari kidogo, kuna jambo la kujifunza. Mathayo 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Anasema, basi nyinyi saleni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Ndivyo Yesu alivyotufundisha kusali. Kama tunaomba, tunaomba habari ya ufalme wa Mungu. Anasema tuseme Baba yetu aliye mbinguni. Maana yake tuna ushirika na Baba wa mbinguni. Na sifa ya Baba ni nini? Baba ana mambo matatu ambayo anatoa. Baba ndiyo chanzo cha maisha. Unaposema kwamba huyu ni baba yako, maana yake umetoka kwenye viuno vyake. Yeye ni asili ya maisha yako.
Wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, waliozaliwa. Kwa nini? Kwa neno la Mungu. Maana yake Baba ndio asili ya maisha yetu. Kazi ya baba ni nini? Mtoto akiwa na baba yake ana uhakika wa kulala, ana uhakika wa chakula, ana uhakika wa kila kitu. Hahitaji kufikiri itakuwaje, anajua yuko baba ataleta. Kazi yake ni kumweleza. Anasema Baba yetu uliye mbinguni. Maana yake sisi wana wa ufalme tuna baba ambaye anatutosheleza, ashindwi jambo lolote. Ameumba mbingu na dunia. Baba anatoa utambulisho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unatambulika kwa jina la baba yako. Kwa hiyo tumepewa utambulisho. Tunapoomba tuwe na hayo mambo matatu, kwamba tunaye Baba aliye asili ya maisha yetu. Akisema tuishi, hakuna anayeweza kutuua. Akisema tufanikiwe, hakuna ambaye anaweza akasema tusifanikiwe. Lakini yeye ndiyo identity yetu, ndiyo utambulisho wetu, ndiye anayetusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema jina lako litukuzwe. Tunachotaka ni Mungu atukuzwe. Tumechoka kutukuza wanadamu. Saa imefika kanisa limtukuze Mungu aliye hai. Ndio maana ni muhimu kuwa na funguo. Bwana apewe sifa. Alafu akasema ufalme wako uje. Ufalme wako uje. Kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Kwa nini ufalme wako uje? Ufalme wa Mungu ukija, mapenzi ya Mungu yanatimizwa. Jina la Yesu linakuwa na nguvu. Alivyosema kama tunaomba tuomba Mungu uje. Ndio maana ni kwa tubu, tubu mpaka ufalme. Omba, omba mpaka ufalme umependa Yesu. Ala mapenzi yako yatimizwe duniani kama uko. Ufalme wa Mungu kuja, maana kilichoko halali kiwe halali duniani, kisicho halali kisiwe halali duniani. Tunaposema ufalme wa Mungu uje, mapenzi ya Mungu yatimizwe, maana yake nini? Kilichoko mbinguni, kilicho halali mbinguni kiwe halali kwenye maisha yako, kisicho halali mbinguni kisiwe halali kwenye maisha yako. Mbinguni kuna nini? Mbinguni kuna amani. Ni marufuku kutokuwa na amani. Maana yake huzuni, uchungu, ghadhabu visiwe halali katika maisha yako, maana haviko mbinguni. Mbinguni kuna nini? Kuna kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo lolote ambalo si la kumwabudu Mungu lisiwe halali katika maisha yako. Kama maserafi, makerubi wanavyomwabudu Mungu kule mbinguni, na hapa duniani tumwabudu Mungu aliye hai. Mbinguni hakuna magonjwa. Unaposema mapenzi ya Mungu yatimizwe, maana yake yaliyoko mbinguni yaje duniani, na uyafungulie mbinguni, unayafungulia duniani, mbingu inaitika. Ukiwa na hizo funguo mbinguni, mtu wa Mungu, hakuna magonjwa. Kwa hiyo kama uko hapo una magonjwa, ufalme wa Mungu ukija, hayo magonjwa lazima yaondoke. Haijalishi ni kansa, ni ukimwi, ni figo, ni haijalishi. Hatuhitaji maelezo, sisi sio madaktari. Sisi tunachojua Mungu anaweza kuponya. Kama mbinguni hakuna kansa, maishani kwako kusiwe na kansa, kwa sababu kama mbinguni hakuna kansa, alafu wewe una kansa, alafu unasali hii sala kwamba mapenzi yako yatimizwe, wapi? Hapa duniani Uko mbinguni. Kama mbinguni hakuna kansa, maana yake kansa sio mapenzi ya Mungu. Yangekuwa mapenzi ya Mungu ingekuwepo mbinguni. Umenielewa? Hasa kwa nini ufikiri Mungu hawezi akampa mwanadamu ukimwi ili amfundishe? Kwani wewe mtoto wako unamfundisha hivi? Mbinguni hakuna umaskini. Kwa hiyo umaskini sio halali kwenye maisha yako. Ukipata hizo funguo, maana yake unatakiwa ufungie mbali. Yaani ni mapenzi ya Mungu kabisa ufanikiwe. Tutajifunza kwa kina somo la asubuhi. Watu wa Sumbawanga, mbinguni hakuna wachawi. Kwa hiyo uchawi sio sehemu ya maisha yako. Hapa nilipo hakuna mchawi anayeweza akaniloga nikalogeka. Kama unawafahamu kawaambie, kuna mchungaji yuko pale Sumbawanga mjini anasema alogeki, hebu jaribuni. Nenda kawaambie. Na kama umekuja kujaribu kitaeleweka, kwa sababu mbinguni hamna uchawi. Mimi ni mwana wa Mungu. Naposema ufalme wa Mungu ushuke, maana yake wachawi hawana nafasi kwenye maisha yangu, hawagusi watu, hawatagusa chochote. Tumesoma katika lile somo la pili, watashindana lakini hawatashinda. Haleluya! Waalikeni ili waje, yaani wakija ni furaha, maana semina itanoga. Itajulikanaje kama Yesu anaweza? Ni mpaka awepo mtu ambaye ameenda amejichochea kwenye madhabahu za wachawi, alafu akaja akagonga mwamba. Kana kwamba Yesu anaweza. Ufalme wa Mungu, maana wa Mungu, maana wa Mungu ni wapi? Magonjwa, pepo au nguvu za giza, maskini na kifo. Watano wa Mungu. Wa Mungu ukija, maadui wanaondoka, wanakuwa sio sehemu ya maisha. Nimesema ni dhambi, magonjwa, mapepo, umaskini na kifo. Na tena akasema utupe leo riziki yetu. Uponyaji ni chakula cha watoto. Marko 7:26-30. Namalizia tuingie kwenye maombi. Marko 7:26 mpaka 30. Marko 7:26-30. Biblia inasema na yule mwanamke ni Myunani, kabila lake Msiforonike, akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto wadogo washibe kwanza, maana si vizuri kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Akaenda zake nyumbani mwake. Ameenda kwa Yesu apate msaada. Ukisoma injili zingine, Yesu aliwaambia saa yangu bado, acha kwanza watoto wale. Maana yake acha kwanza Wayahudi wapate, iko saa ya mataifa. Na akasema neno la kukatisha tamaa kwa namna ya kibinadamu. Mama akang'ang'ana akasema, okay, hata mbwa wanaokota makombo chini ya watoto wanapokula. Yesu akamwambia kwa neno hilo, pokea uponyaji. Sikiliza mtu wa Mungu, yule pepo alitoka kwa makombo. Yaani ni makombo tu yalimfanya yule binti akapona. Wewe umebatizwa, umepata kipaimara, umejiandikisha hapa, hey, alafu bado kama makombo yamemponya mtu, wewe unayepata msosi kamili inakuwaje? Ni fikra tu. Kama unanielewa, punga mkono. Bwana asifiwe. Katika Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 1:2, Waraka wa kwanza wa Yohana 1:2. Biblia inasema hivi. Waraka wa samahani, ni waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wa 2. Waraka wa tatu wa Yohana 1:2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mungu anataka ufanikiwe katika mambo yote, sio katika eneo moja, katika mambo yote, familia, watoto, biashara. Mungu anatakiwe. Dalili ya ufalme wa Mungu umekujilia, sema yaliyoko yatadhihirika duniani. Wadhambi, magonjwa yatapona, mapepo yatawaacha, vifungo vitaondoka, giza litatiishwa, pepo watatiishwa, na utafanikiwa katika maisha yako. Biblia inasema katika Luka 11:20, lakini mimi nikitoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umewajilia. Tukiona hapa mapepo yanatoka, tujue kwamba ufalme wa Mungu umefanyaje? Umetujilia. Na kama yamekutesa, hakuna kutoka na pepo, utaliacha hapa, litaenda njia nyingine na wewe utaenda njia nyingine, ukimtukuza Mungu aliye hai. Na hatutakubali uondoke nalo. Huwezi kuja mbele za Bwana uondoke jinsi ulivyo, haiwezekani, haiwezekani. Maana katika Matendo ya Mitume 10:38, Matendo ya Mitume 10:38, Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuwaponya walioonewa na Ibilisi. Yesu alipokuja kutangaza habari za ufalme wa Mungu, alitenda kazi njema. Kazi gani? Aliwaponya wote walioonewa na Ibilisi. Leo tuna watu katika kanisa wanaonewa na Ibilisi. Nimekutana nao ambao wameteswa, wengine wakati wa kujifungua, wengine hawalali usingizi, wameteswa vibaya na Yesu akawafungua. Hata leo atakwenda kukufungua, maana Yesu aliyetangaza ufalme alitenda kazi njema akiwafungua walioonewa na Ibilisi. Kama na sisi tunamwabudu Yesu aliye hai, lazima tuyatende aliyoyatenda. Anasema tukimwamini, kazi alizozitenda nazo tutazitenda, namna kubwa kuliko hizo. Kwa hiyo hatujapewa kusema maneno matupu, tumepewa kutenda kwa vitendo. Nimekataa kuwa na maneno matupu, lazima kionekane, lazima idhihirike. Hatutarizika mpaka tumemwona Mungu, mpaka tumeona mmoja akifunguliwa, mpaka tumeona mmoja akiponya, mpaka tumeona mmoja akitoka. Hatutanyamaza, hatutanyamaza, maana sio mapenzi ya Mungu. Itakuwa ni dini, ni roho ya dini ambayo inakuita uje kuabudu, ufurahie liturujia. Leo mchungaji ameimba vizuri liturujia, unatoka jinsi ulivyo, unaingia hauna wazo la kubadilika. Hiyo itakuwa ni dini. Pepo la dini limekudanganya kwamba unamwabudu Mungu, kumbe unaabudu taratibu. Taratibu zimewekwa kutusaidia kukutana na Mungu. Ni kama sahani ambayo inabeba chakula. Hasa usigombane na sahani, lakini usijivunie sahani. Hata kama umeinunua milioni, haina chakula, haiwezi kukushibisha. Tunamhitaji Mungu mwenyewe, tunamhitaji Mungu mwenyewe. Tumekuja pamoja na mambo yote, tukutane na Mungu aliye hai, maana yeye ndiye anajua maisha tunayopitia, yeye ndiye anajua machungu uliyo nayo, yeye ndiye anayejua msaada unaotaka. Umefika nyumbani kwa Bwana, kutana na Mungu aliye hai. Matendo ya Mitume 2:22 anasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, na kama nyinyi wenyewe mnavyojua. Ukijua namna ya kutumia funguo za ufalme wa mbinguni, utafanya kama Yesu Kristo alivyofanya, utaishi maisha ya ushindi. Wewe ndiye utakayefunga. Hajasema kwamba nitakupa funguo za ufalme wa Mungu ili nitakapofunga, anasema
Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, lolote utakalo. Maana yake wewe, sio mtu mwingine, wewe mwenyewe. Ukimwambia pepo toka, atoke. Ukimwambia ugonjwa toka, toka. Acha waloge, waloge biashara zao, ya kwako itastawi kwa damu ya Yesu. Hata kama wamemwaga damu za watu, iko damu ya Yesu asiyekuwa na hatia. Ni zaidi ya damu ya mbuzi, ni zaidi ya damu ya kuku, ni zaidi ya damu nyingine zote. Usiogope mtu wa Mungu, usiogope, usiogope. Hata kama wamechinja paka, usiogope. Yesu alichinjwa kwa ajili yako. Iko damu iliyo hai ya mtu aliyefufuka. Haleluya. Tutaenda kuomba. Ninapomaliza praise team, jiweke tayari, na wewe mtu wa Mungu naifuatilia, jiweke tayari kwenye maombi. Katika Waefeso 1:17 mpaka 23 anasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika utakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, wake anayekamilika kwa vyote katika vyote. Haya ni ya Paulo kwa watu wa kwamba Mungu wa Bwana Kristo Baba wa utukufu awape roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Bwana. Unahitaji roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Bwana. Macho yako ya ndani yatiwe nuru, ujue uweza wa Mungu aliye hai, ujue ubora wa uweza wake, ujue kwamba Mungu ni mkuu sana, hana kinachomtisha. Kama huo ugonjwa umekutisha, Mungu haumtishi. Inawezekana kwa Bwana. Macho yako yatiwe nuru. Natamani leo nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu aachie nuru katika macho yako ya ndani, ili tunapojifunza hizi siku 8 ukutane na Mungu aliye hai, uelewe kwa jinsi ya roho. Sikiliza, hauwezi ukapokea kitu ambacho haujakiona kwa jinsi ya roho. Imetosha kuona kwa jinsi ya damu na nyama. Daktari alivyoona kwa jinsi ya damu na nyama inatosha. Ifike mahali uone kwa jinsi ya roho. Macho yako yatiwe nuru, ile giza lililowekwa liondoke. Wengine macho yamewekwa kwenye makaburi, kwenye miamba, yamewekwa leo yanaenda kwa macho yako ya ndani kutiwa nuru kwa jina la Yesu aliye hai. Funika macho Mungu Baba, katika jina la Yesu Mungu mkuu, sante kwa ajili ya neno lako la uzima, sante kwa ajili ya kila mmoja aliyesikia. Ndipo ninapozifungua hizo mbingu za kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tumesikia neno lako, lithibitishe leo katika nguvu na uweza, kwa dalili za roho na za nguvu, ukiponya na kuokoa, ukijenga na kuinua, kwa jina la Yesu Kristo. Na wale ambao wako nje ya ufalme, saa hii tuwakaleta katika ufalme. Ibilisi, achia watoto wa Mungu wamkiri Kristo, achia zao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho mtu wa uzima, wewe ndiye Mungu unayetenda yote, wewe ndiye Mungu unayetenda yote. Tenda maana wewe ni Bwana, tenda maana wewe ni mfalme. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Asante. Nikukaribishe jioni, tutaanza somo rasmi. Asubuhi ya leo tulikuwa tunaweka utangulizi, Kama uko mahali hapa, kwa kweli Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ili uwe na funguo cha kwanza, lazima Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Natamani nikurejeshe katika agano la ubatizo. Ulipobatizwa ulisema umemkataa shetani na kazi zake zote. Kwa namna hiyo nyosha mkono.
Ambaye unahitaji niombe na wewe, ninaomba na wewe. Hii ni madhabahu ambayo imewekwa kwa ajili yako, na mimi ndio mchungaji wako na yuko hapo mchungaji wako. Nataka tu kuomba na wewe. Kama unaona kwamba nahitaji kutengeneza na Mungu, kama upo nyoosha mkono ili nijue upo tuombe. Kama upo tunasonga mbele, kwa sababu ni kwa faida yako. Hakuna funga macho, inamisha kichwa. Wewe nyoosha mkono, ni kitu cha maana sana, kitu cha maana sana. Kama yuko mtu wa namna hiyo ambaye anasema nataka kumpa Yesu maisha, nataka kuanza na Yesu, hatutauliza ulianguka wapi. Hiyo sio ajenda yetu. Tunachojua kila ajaye kwa Mungu hata mtupa kamwe. Kama yuko mtu wa namna hiyo, hamna. Ni wajibu wangu kutoa nafasi, maana yake huwezi kujua hapa ni mdhaifu. Usiku unaota unakula nyama za watu, unaota unakimbizwa, unaota unafanya mapenzi, ndoa yako haina amani kwa sababu hiyo. Labda ni mgonjwa, mimi sijui, unajua maisha unayoishi, lakini kwa nini usubiri mpaka jioni? Kwa nini usipone sasa? Eti Mungu akuhudumie sasa, maana tumesema tunahubiri habari za ufalme. Kwa hiyo kama yuko mwenye uhitaji, wale maadui wa ufalme, magonjwa, dhambi, nguvu za giza, utasogea hapa mbele. Wakati wanasogea mbele, tusimame, praise team watataomba. Simama mtu wa Mungu, tusimame. Kama yuko mtu wa namna hiyo, sogea hapa mbele. Leo ni ibada maalum, kwa hiyo usiogope, sogea hapa mbele tuombe na wewe, na Mungu atakuhudumia.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse Bwana.
Karibu niombe na wewe, karibu niombe na wewe.
Saa ya ukombozi, tutaenda kuomba na nguvu za Mungu zitashuka mahali hapa, ufalme wa Mungu utadhihirika. Mwingine alikuwa anajadili, kisikia kukuja asogea hapa mbele, usibishane. Ninachofanya ninaomba na wewe tu, wala usiogope, usiogope, uko mbele za Bwana, usiogope. Njoo tuombe pamoja. Kisikia agizo la kuja hapa mbele, njoo hapa mbele. Kama unasikia kukaa huko nyuma nako Mungu atakutembelea. Lakini nataka yule ambaye anasikia agizo, usiposikiliza ni ngumu kukutana na Mungu. Natamani kila mmoja aombe. Napoomba kwa ajili ya walioko hapa mbele na huko nako tunaomba. Kwa hiyo ninatamani kila mmoja aombe, na maombi ambayo tunaomba asubuhi ya leo, tutaomba macho yetu ya mioyo yapate kutiwa nuru, upate kumuona Yesu live, upate kumuona Yesu katika maisha yako, upate kumsikia. Yawezekana ni kwa sababu macho yamefunga, ndio maana umekata tamaa, ndio maana huoni tumaini. Macho yako yatiwe nuru, ujue tumaini la wito wa Bwana jinsi lilivyo. Tutaenda kuachilia damu ya Yesu itakase hayo macho ya ndani, itakase na kuondoa kila kiambaza, iondoe kila kilichokupinga, ili uweze kuwa salama. Kwa hiyo tutaomba wote sala kwa pamoja, alafu baada ya hapo kila mmoja ataendelea kuomba, na ndipo tutafanya maombi kwa ajili ya watu walioko hapa mbele, na Mungu anakwenda kuwagusa, na mwingine aliyeko huko nyuma Mungu anakwenda kumgusa. Ni saa ambayo Roho Mtakatifu anaenda kulithibitisha neno katika nguvu na uweza. Kama kuna mtu ambaye alikuumiza moyoni, hakikisha kwamba unamsamehe, hakikisha kwamba unaachilia, maana usipoachilia hautapata msaada, usipoachilia hautaona msaada wa Bwana. Samehe na Mungu atakusamehe. Akikusamehe atakuponya na magonjwa yako. Achilia huo uchungu, wewe mama, achilia huo uchungu, ni kikwazo. Mwenzako analala usingizi, wewe unapata shida. Basi nyoosha mikono yako, osha wote mikono, sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako leo, amini kusudia mema neema nina iliyomwagika pale msalabani ikafanya upatanisho juu ya nafsi yangu, macho yangu ya moyo yatiwe nuru, hiyo damu ya unyunyizo itie nuru macho yangu ya ndani, na kila hatia na kila kumbukumbu za magonjwa, za mateso na kila matamko yaliyotamkwa kinyume na maisha yangu ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu.
Ninaondoa kila uhalali wa nguvu za waganga, wa nguvu za ibada ulizofanya juu ya madhabahu za waganga wa kienyeji. Hiyo damu ipita, hiyo damu ipita katika fahamu zako. Adui na kuamuru, achia hizo fahamu, achia wewe leo, achia hizo fahamu. Beba damu ya Yesu, beba damu ya Yesu, beba damu ya Yesu, beba damu ya Yesu. Achia hilo tumbo la uzazi, achia hiyo mimba, achia hivyo viona kwa jina la Yesu. Umepitia kwenye ndoto, achia sasa. Namwita huyo mharibu, haribu kila pando lake ninaling'oa, kila pando lake ninaling'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Spiritual husband, spiritual wife, achia, achia kwa jina la Yesu. Nafuta hayo maneno, pepo toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Leo mwisho, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Adui, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Beba damu ya Yesu, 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 beba damu ya Yesu. Punguka kwa jina la Yesu, punguka kwa jina la Yesu. Samehe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Haya, huo uchungu unaondoka, hayo mateso yanaondoka, hayo mateso yanaondoka, hayo mateso yanaondoka. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa, uweza wa Mungu uko mahali hapa. Yesu, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, pepo wanatoka. Achia huyo binti, Maisha yake, achia malango yake, achia malango yake, achia malango yake. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa pokea uzima kwa madhabahu za vunjika, arivunjika. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto. Achia tumbo la uzazi, achia malango ya majera, achia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto. Hiyo mizama iachie, hiyo mizama iachie, hiyo mizama iachie, hiyo mizama iachie. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hayo mateso yanaondoka, hayo mateso yanaondoka. Achia hilo tumbo, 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 achia, achia, achia maisha yake. Roho ya kukataliwa, kila uganga, kila uchawi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu. Nguvu za giza mahali popote ulipokaa, pokea uzima, pokea uzima, kukamata kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la. Endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa, nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Atoe, achia huyu binti, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Nafungua elimu yako, achia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Vunjika, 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 toka kwa jina la Yesu. Moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo uhalali wa hizo ibada, hizo ibada za wachawi na waganga, unaofuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hizo madhabahu ziharibike sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo damu inapita na kufanya ukombozi, viuno vyako vinakombolewa, tumbo lako linakombolewa,
Unaotoka na kila udhaifu, unaotoka na kila udhaifu, unaotoka na kila udhaifu, unaotoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nena kila unachotaka mbele za Bwana, nena kila unachotaka mbele za Bwana, maana nguvu za Mungu ziko mahali hapa, uwezo wa Mungu uko mahali hapa kukusaidia, kukuweka huru, kukukomboa, kukuvusha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa ukombozi, asante Bwana Yesu kwa ukombozi, asante Bwana Yesu kwa ukombozi.
Wamwendea Yesu kwa